Msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga, na leo nataka nikuchambulie kuhusiana na swala zima la ndoa. Mpenzi msikilizaji, kwa nini watu wapenzi wawili wanapooana mapenzi huwa ya moto, huwa yanapendeza na wanapendana sana, lakini baada ya muda mfupi mapenzi hayo yanachuja? Ni kwa sababu gani wanakuwa hawaelewani? Inakuwa ugomvi ndani ya nyumba. Unajua tatizo ni nini? Leo nitakuchambulia ili uweze kujua tatizo ni nini linalosababisha mpaka mapenzi hayo yanachuja. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakuchambulia na kukuelezea ili ufahamu tatizo ni nini, ungefanya jambo la kiungwana. Kama ndo mara yako ya kwanza ya kuingia katika chaneli zetu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu, ili pindi unapokuwa umeshajiunga nasi unakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi tunapovitupia mtandaoni. Mpenzi msikilizaji, mapenzi huwa ya moto pale mnapokuwa mmeoana, kwa sababu kila mtu anakuwa hajamjua mwenzie na hajamzoea. Lakini pale mnapokuja kuzoeana, mapenzi tayari huwa yanaingia chachu na kuwa tena maelewano yanakuwa hakuna. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubunifu ndani ya mapenzi. Kitu kikubwa ambacho kinalinda mapenzi ni ubunifu. Mpenzi msikilizaji, mwanamke inatakiwa uwe mbunifu kila siku, uwe unabadilika badilika kulingana na tabia ambazo umemjengea mume wako. Leo ukimbadilikia ukiwa na tabia hii, kesho unakuwa na tabia hii, inajenga yani ile tabia nzuri, lakini unakuwa unabadilika badilika kimapenzi, yani katika mavazi, katika upokeaji na katika mapenzi, vyote unakuwa unabadilika badilika. Usikariri kitu kimoja kwamba labda umezoea kumpokea mume wako tu, akifika unampokea mzigo, imeisha hivyo, hakuna cha karibu, hakuna cha pole mume wangu, hakuna cha nini. Basi unakuwa unajiongeza vitu kama hivyo. Anapofika mpenzi wako unampokea pole nyingi, mshike hata mbusu, msogeze kidogo, mpunzishe, kama kuna joto mpepelee kidogo. Unabadilika badilika mwanamke, basi utakuta mwanaume hawezi kukuchoka wala hawezi kukuacha kukumisi. Na pia mwanaume naye inatakiwa ujitambue pia, sio kila siku unakuwa umekariri kitu kimoja, unatakiwa unabadilika badilika nawe pia. Leo umemfanyia surprise hii, kesho unamfanyia surprise hii, hivyo hamwezi chokana katika mapenzi na mapenzi yenu yatadumu muda mrefu.